Ikiwa ni saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunaambiwa winga Mghana bado kidogo tu kutua pale Msimbazi. Ni kwamba winga Mghana Augustine Okrah huenda akawa mchezaji wa kwanza kunaswa kati ya wale wanne wanaotarajiwa ama wanaotajwa ama pia wanaowaniwa na Simba baada ya kocha mkuu wa timu hiyo anaichezea kwa sasa Bachema United Kasim Mingo kuweka wazi uwezekano wa nyota huyo kukipiga kwa msimu ujao. Kocha huyo amethibitisha kuwa kwa dili baina ya Simba ama baina yao na Simba sambamba na timu nyingine ambazo zinamtaka, lakini kwa ukubwa wa wekundu hao anaamini huenda huko kukamfaa zaidi. Kumbushe pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Sasa Okrah anasema Okrah ni mchezaji mzuri, kama kuna fursa za kutoka nje ya nchi zitajitokeza basi hatutamzuia, kwani ana muda mchache wa kucheza. Hatutamzuia timu yoyote, hatutaizuia timu yoyote hapa Ghana. Tunadhamini ni vyema akaenda nje. Tunathamini ni vyema akaenda nje na zipo zinazohitaji ikiwamo Simba. Anaweza kuwa faida kwetu kwa msimu ujao, lakini pia amesema kocha huyo na aliyewahi kuwa pia ama kuchezea Asante Kotoko ya nchini humo. Okrah mwenyewe hivi karibuni alinukuliwa na kituo kimoja cha redio cha nchini akiweka ahadi ya kuhakikisha timu yake inachukua kombe la FA. Kwa sasa nafikiria zaidi kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi, sio mbaya, ila sasa akili zetu pamoja na nguvu zetu tumeziweka kwenye michuano ama kwenye mchezo wa fainali wa FA, naamini tutashinda, alisema Okrah. Simba inaendelea kusaka wachezaji wa kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao baada ya kupoteza ngao ya jamii na kombe la shirikisho, ngao ya jamii, kombe la ligi kuu bara kwa Yanga na ishalitema kombe la Azam Sports nalo linalowaniwa na Yanga na Coastal Union zitakazopetana kwenye fainali Julai 2 jijini Arusha. Hii ni Talent TV, asante na kwaheri.